Habari, majina yangu ni Dorcas Francis, ni mshiriki wa EAC Youth Fellow 2023 First Cohort. Niko hapa MwanaHalisi nikitaka kuzungumza na vijana wenzangu kuhusiana na ushiriki wa vijana katika masuala ya siasa na uongozi. Kama tunavyojua, tunaelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji 2024 kama taifa, na vile vile tunaelekea katika uchaguzi mkuu 2025. Sasa sisi kama vijana ni wakati wetu wa kushiriki katika mchakato huu mzima wa kidemokrasia, hususan katika process nzima kuanza kujiandikisha, zitakapotangazwa nafasi za kujiandikisha, kujitokeza kwa wingi, kugombea na vile vile kupiga kura. Maana masuala mengi ambayo yapo kwenye jamii yanahusu vijana na tuna changamoto zetu nyingi, lakini changamoto zetu zitatatuliwa vipi? Vile vile ni lazima tuwepo katika meza ya maamuzi. Kwa hiyo kama vijana, ili kuwepo katika meza ya maamuzi, lazima tuwe na kitu cha msingi cha kukipeleka katika meza ya maamuzi. Na ili hilo liweze kufanikiwa, ni wasihi vijana wenzangu, popote tulipo tuwe viongozi, tukianza kujiongoza sisi wenyewe, lakini vile vile tuweze kuchukua nafasi na maamuzi ya kuongoza wengine kwa kushiriki kikamilifu katika masuala ya siasa, uongozi na diplomasia.
Kwa majina naitwa Godfrey Tairo. Ni member wa East African Community Youth Fellows 2023 mwaka 2023, na nipo mbele yenu kuelezea fursa ambazo zinapatikana katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa sasa tuko katika fellowship ambayo itachukua wiki 4 kama sio 5, ambao wiki 2 ambayo tumeshaianza, tulianza Arusha, ambao tulifundishwa mambo ya siasa na mambo ya uongozi. Na ilikuwa ina mchango mkubwa sana katika maisha yetu, hasa kwa mimi binafsi, kwanza kwa kujitambua mimi mwenyewe. Na kuna msemo niliupata kutoka kwa kocha ambaye alikuwa anatufundisha, alisema kwamba hauwezi kuwa kiongozi kama hujitambui wewe mwenyewe. Kwa hiyo lazima ujitambue wewe kwanza ndio uweze kuwa kiongozi na kuwaongoza watu wengine. Ambao tumekuja sasa hivi kuimplement program action plan ambayo tunayo kwa hii wiki moja ambayo tumeanza wiki iliyopita. Tunataka vijana watambue kwamba wana nafasi gani katika siasa au katika uongozi. Na nanukuu mtu mmoja alishawahi kuniambia ya kwamba kama hupendi siasa uache kulalamika. Kwa na siasa, biashara, kila kitu, siasa iko katika maeneo mengi. Ambao kwa vijana wa Tanzania sasa hivi wengi hawajui hilo kwamba siasa iko katika nyanja zote. Ukienda hospitalini, ukienda shuleni, siasa bado iko kule kule. Kwa hiyo kikubwa sasa hivi tunasubiria wiki ya pili ambayo itakayofuata, tunaenda kujifunza kuhusiana na biashara. Lakini kitu ambacho nimejifunza kikubwa ni kwamba katika hii fellowship na katika nchi zote 7 za Jumuiya ya Afrika Mashariki tumekutana na vijana wenzetu, na kuna muda tunahisi kama Tanzania tuna matatizo, lakini baadaye tunakuta kwamba kuna nchi kama Kongo, kuna nchi kama Sudani ya Kusini wana matatizo makubwa zaidi yetu sisi. Wana ukame, wana issue ambazo zinahusiana na mambo ya tabia ya nchi ambayo imekithiri kwa ukubwa mkubwa. Nachotaka kwa si vijana wenzangu ni kwamba kuna fursa nyingi katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, na sio tu katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, hata katika jumuiya nyingine na mashirika mengi tu. Lakini kuna ile uoga ambao tunao ndani mwetu wa kutaka kuapply zile fursa ambazo zinajitokeza. Kwa mfano kwangu mimi najijua kwamba ni kijana, nikiwa na smartphone, nikisema kwamba sasa hivi nataka nina internet na naweza kufanya kitu fulani, asilimia kubwa nitakimbilia labda TikTok, nitakimbilia Instagram kuangalia mtu fulani post nini na nini na nini. Hatuangalii zile fursa ambazo zinapatikana katika mitandao hiyo. Mimi mwenyewe nilikuwa shahidi kwamba kupitia Twitter nilibahatika kuona tu hii program ya Youth Fellowship, nikajaribu kuapply. Haikuwa ngumu sana kwa sababu nilikuwa najielezea vizuri na nilikuwa nataka wale watu ambao ndo wametoka chuo, wamemaliza vyuo. Na nikapata. Na sasa hivi niko hapa kwamba natoa ushuhuda kwamba nimejifunza mengi ambayo mpaka sasa hivi naona kwamba maisha hayaendi bila siasa. Na nachosi kwamba pale kijana mwenzako anapopata fursa au wewe mwenyewe ukipata fursa, ni vizuri kushare na wenzako. Usiseme kwamba hii haitamfaa mtu fulani, mpe yeye ajaribu. Huyo unahisi kwamba haitawezekana kwake, yeye ndo anaweza akawa kwamba ndo mwenye mwanga mkubwa zaidi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.